22 mstari wa 14. Hata saa ilipotimia aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu.
Yeye Kristo alikaa chakulani pamoja na mitume. Yeye ndiye mwanzilishi wa meza. Kwa hiyo Pasaka ilikuwa inatumika kabla ya meza. Sisi ndo tunaita meza ya Bwana, wao walikuwa wanaita. Anasema basi ilipofika siku ya Pasaka, Yesu na wanafunzi wake, Yesu na mitume wakaenda wakashiriki, wakasema na tuile Pasaka. Na Pasaka ilikuwa nini? Pasaka ilikuwa inamaanisha moja kwa moja kwamba maagano ni siku ya maagano, siku ya pumziko. Walitewa siku hiyo. Tangia hapo wanatoka nchi ya ugeni hata kuingia nchi yao. Ni watu gani wanashiriki? Tuelewe hivi, meza ya Bwana kwa kila atakaye amini. Yaani mpango wa Yesu kuwaambia watu kwamba kila atakaye, sio atakayependa, kila atakaye amini kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili yangu, amefufuka, yu hai, huyo ndiye nimeamini ni mwokozi wa maisha yangu. Ukiamini tu unashiriki meza. Nilikuwa najaribu kuwekea msingi huko kwenye Luka hiyo 22:14, lakini turudi hapa kwenye Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 18.
Inasema, kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu,
Kwa maana mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu,
nami nusu na sadiki.
nami nusu na sadiki.
Kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu,
Kwa maana ni lazima kuwapo na uzushi kwenu,
ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu.
ili waliokubaliwa wawe zaidi kwenu.
Basi mkutanikapo pamoja haiwezekani kula chakula cha Bwana,
Mkutanikapo pamoja hamtaweza kula chakula cha Bwana.
kwa maana kila mmoja hutangulia kutwaa chakula chake katika kule kula.
Kwa maana kila mmoja hutangulia kwenda pale mbele na kuchukua kile chakula na kula ye mwenyewe kama apendavyo kula.
Hata huyu ana njaa na huyu amelewa.
Huyu amelewa na huyu ana njaa.
Je, hamna nyumba za kulia na kunywea?
Je, hamna nyumba nyumbani kwenu?
Au mnalidharau kanisa la Mungu
Hamna nyumba za kulia na kunywea? Au mnalidharau kanisa la Bwana
na kuwatayarisha hao wasio na kitu?
na kuwatayarisha hao wasiokuwa na kitu? Tafsiri nzuri ilikuwa kwamba wenye uwezo ndio wanaoharibu hilo kanisa. Hapo sio wakati wa Yesu, usichanganye maelezo mpendwa. Huu sio wakati wa Yesu tena, huu ni wakati wa mitume. Wakati wa mitume ndio hapo kanisa limeanzishwa. Wakati kanisa limeanzishwa likawekewa na taratibu nzuri, wakaishi vizuri, lakini baada ya hapo yule kiongozi akaondoka, anapata taarifa kule lile kanisa namna gani lilivyokuwa limeharibika. Anaambiwa kanisa hili sasa hivi wanafarakana kanisani, wanaingia wana maneno, wameanza kufanya tofauti. Anasema hata vikao vyenu, hata kusanyikaji, hata kusanyiko lenu wala sio zuri. Ukianza mstari wa juu juu huku sura hiyo 11, kwa sababu mnapokusanyika mnakusanyika kwa umbea, kwa kufarakana farakana, alipo hamna kusudi zuri. Lakini mnapokusanyika mnatakiwa mshiriki meza ya Bwana. Kila mtu anajiingilia kiholela holela. Huyu anachukua anaondoka kwa sababu ana njaa, na huyu anakuja anachukua anaondoka kwa sababu ameshalewa, anajisikia yeye anajifaa. Lakini tunagundua sasa kuna lugha inasemwa hapa, mnawaumiza, mnawasumbua watu wasiokuwa na kitu, wasiokuwa na uwezo. Kuna watu ambao wapo kwenye kanisa, ndani ya kanisa hawana uwezo, wanawaangalia tu watu wenye uwezo. Tukapaki gari yake pale, kaingia hapa, anachukua meza ya Bwana, anachukua mkate, anachukua na divai, anakunywa, anamaliza, anaondoka zake. Mwingine amelewa, anakuja hapa, anashiriki na yeye, anaondoka. Hakuna kiongozi. Utamwambia nini mtu ana hela zake? Paulo akaandika waraka huu akawaambia kabisa kwamba hicho sio kizuri, mnaposhiriki meza ya Bwana haiwi hivyo. Na hapo ndipo palipokuwa na kigugumizi sana ndani ya makanisa, na bila kujua kwamba ile neno Paulo alikuwa anawaambia watu gani. Alikuwa anawaambia hapa ni walevi, alikuwa anawaambia hapa watu wasio amini, wasiotaka kubadilika. Sio kama waamini, wanaamini lakini hawataki. Yaani wapo kanisani wameshaamini kwamba Kristo yupo, yu hai na matendo yake wameyaona, lakini hawana Sababu wana uwezo. Ndipo mtumishi wa Mungu anawaambia haya mnayoyafanya sio mema. Tuendelee ile mstari mwingine.
Niwaambieni ni wasifu? La, si wasifu kwa ajili ya hayo.
Niwaambieni ni wasifu? La, sitawasifu kwa ajili ya hao.
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana
Mimi nilipokea mwongozo huu kutoka kwa Bwana niliyowapa ninyi,
niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule
kwamba Bwana Yesu siku ule
aliyotolewa alitwaa mkate,
alitolewa akatoa mkate,
naye akiisha kushukuru akaumega,
naye kisha ya kushukuru akaumega ule mkate,
akasema, huu ndio mwili wangu
huu ndio mwili wangu
ulio kwa ajili yenu,
ulio kwa ajili yenu,
fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Na hivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu,
Kikombe hiki ni agano jipya katika damu,
fanyeni hivi mnywapo kwa ukumbusho wangu.
fanyeni hivi mnywapo kwa